Yale mambo ambayo Mungu ametupatia ahadi kwamba tukiyafuata, tukifuata neno lake, hasa faida yake ni nini? Tukikosa kufuata neno, ni nini litatufuata? Nami nitasoma maandiko katika kitabu cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati kuanzia 28. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma maandiko tu vile yalivyoandikwa mpaka pale nitakomea, lakini ujumbe ni kwamba uchague leo baraka na laana, yaani kumfuata Mungu ama kumfuata Ibilisi. Then yale yatakao kufuata yatatokana na ulichagua maisha gani. Chagua maisha ya kumwishia Bwana, utapata baraka zinazotokana na zinazoweza kuimarisha maisha yako. Napo achagua kumtumikia shetani, basi shetani naye ana baraka zake ambazo ndani yake zina machungu, ama malipo yake ni kilio na kusaga meno. Kwa hivyo tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, Deuteronomy 28 verses 1, nitaendelea. Tutasoma tu kwa Kizungu. Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments, which I command you today, that the Lord your God will set you higher above all nations of the earth, and all these blessings shall come upon you and overtake you, because you obey the voice of the Lord your God. Blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the country. Blessed shall be the fruit of your body, the produce of your ground, and the increase of your herds, the increase of your cattle, and the offspring of your flocks. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out. Verse 7. The Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before your face. They shall come out against you one way and flee before you seven ways. The Lord will command the blessings on you in your storehouses and in all to which you set your hands. And he will bless you in the land which the Lord your God is giving you as holy people to himself. I repeat verse 9, Deuteronomy 28 verse 9. I repeat, the Lord will establish you as a holy people to himself, just as he has sworn to you. If you keep the commandments of the Lord your God and walk in his ways. I will repeat verse 9 again, because that is the most theme. You can highlight that verse. The Lord will establish you as a holy people to himself, just as he has sworn to you. If you keep the commandments of the Lord your God and walk in his ways, then all people of the earth shall see that you are called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you. Hallelujah.
Livestock and in the produce of your ground, to the land of which the Lord swore to your fathers to give you. The Lord will open to you his good treasure, the heavens, to give the rain to your land in its season, and to bless all the work of your hand. You shall lend to many nations, but you shall not borrow. Verse 13. And the Lord will make you the head and not the tail. You shall be above only and not be beneath. If you heed the commandments of the Lord your God, which I command you today, and are careful to observe them, so you shall not turn aside from any of the words which I command you this day, to the right or the left, to go after other gods to serve them. But it shall come to pass, if you do not obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all his commandments and his statutes, which I command you today, that all these curses will come upon you and overtake you. Which are these curses? Let's read from verse 16. Cursed shall be you be in the city, and cursed shall you be in the country. Cursed shall be your basket and your kneading bowl. Cursed shall be the fruit of your body and the produce of your land, the increase of your flocks. 19. Cursed shall you be when you come in, and cursed shall you be when you go out. The Lord will send on you a cursing confusion. The Lord will send to you a cursing confusion and a rebuke in all that you set your hand to do, till you are destroyed and until you perish quickly because of the wickedness of your doing, in which you have forsaken me. Baba, bariki neno hili kwa jina la Yesu. Tunaposhiriki ikawe funzo katika maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha ujumbe, endapo utasikiza sauti ya Mungu, bila shaka Mungu atakubariki. Ikiwa utasikiza sauti ya Mungu, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko ambayo nimesoma kutoka katika kitabu hicho cha Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati, kuanzia mstari wa kwanza mpaka tumefika mstari ule wa 21. Na ukiendelea kusoma chapter yote ya hayo maandiko nimeyasoma, kuna mambo mengi ambayo yametajwa pale, hata magonjwa. Ukiendelea utakuta magonjwa yanayopata watu, ukisoma unakuta yanatokana na laana, kwa sababu ya laana ya Mungu. Vile anasema atawalaani wale ambao hawatamtii, wale ambao watauacha ukweli wake. Ukisoma mstari wa 20 anasema wale ambao Wameniacha mimi, kuna vitu ambavyo vitawafuata, lakini wale ambao watanitii mimi watafuatwa na baraka. Baraka ni nini? Mojawapo tumeona wewe hautakopa, utakopesha. Yaani nchi yako haitakopa, nchi yako itakopesha. Bwana Yesu asifiwe. Na yote ambayo Mungu anazungumzia hapa, alikuwa ana target kizazi cha wana wa Israeli. Alikuwa anaongea na wana wa Israeli baada ya kufika katika ile nchi ya ahadi. Mungu akawaambia, endapo mtaisikiza sauti yangu na kufuata maagizo yangu na kushika amri zangu na kufanya vile neno hilo linavyosema, kile Mungu anaongea. Maandiko yanasema ya kwamba atahakikisha baraka hizi zitawafuata hawa wana wa Israeli. Na wana wa Israeli leo ni nani? Wana wa Israeli ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, umequalify kuingia katika hicho kizazi ambacho Mungu alikuwa ananena nacho, hicho kizazi ambacho alikikomboa kutoka katika mikono ya yule aliyekuwa amewashika mateka, ambaye jina lake alijulikana kama mfalme Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unasikianga waimbaji wanasema, nimetoka Misri na sitarudi tena, ninaelekea Kanaani, ninaelekea katika nchi ambayo imejaa maziwa, imejaa asali. Na kwa hivyo mahali ambapo wanaelekea wameona kuna mazuri, kwa kiwa wamefunguliwa macho na Mungu. Kwa sababu kwa mtazamo wa kawaida, wakiwa njiani wakielekea safarini, hawakuwa na matumaini ya kwamba kule wanakoelekea wataweza kupata kile ambacho kinawezekana kuweza kunawirisha maisha yao ama kufaidisha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliwasisitizia na akawarudia kila wakati. Kusisitiza ni kuambiwa jambo moja likarudiwa mara ya kwanza, likarudiwa mara ya pili, likarudiwa mara ya tatu. Na hapa ninaona Mungu akiwaambia wana wa Israeli, ikiwa mtafuata maagizo yangu, mtatii kile nitakachowaambia, baraka hizi zitafuatana nanyi. Mstari wa 4 unasema ya kwamba mtabarikiwa, uzao wenu utabarikiwa, yaani mwili wako, kile kitatoka katika mwili wako kitakuwa kimebarikiwa. Chochote utakachozalisha katika nchi kitakuwa na ongezeko, mifugo yako itakuwa na ongezeko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila kitu utakacho lisha, hata iwe ni ng'ombe, chochote kile, anataja kwa jumla mifugo itaongezeka, yaani haitakufa. Kama utalisha kuku, utaweka mradi wa kuku, hizo kuku sio zifagiliwe na ugonjwa, zile kuku ziendelee kumultiply. Kama unaweka mbuzi, mbuzi zako za wengine zikizaa moja moja, maandiko yanasema zako zikaongezeke haraka iwezekanavyo, hata zingine zianze kuzaa mapacha, watu waanze kuuliza hii mbegu ulitoa wapi? Kumbe sio hii mbegu ulitoa wapi, ni zile baraka Mungu anaamurisha. Haleluya!
Amen.
Zile baraka Mungu anaamurisha kwa wale ambao watakaomtii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 5 anasema ya kwamba blessed shall be your basket and your kneading. Wow. Kwa hivyo kikapu chako kila wakati kiwe kimejaa senti. Kikapu chako kiwe kimejaa matunda. Yaani hata mtu akaingia kwa nyumba yako, kuingia peke yake akiangalia ile nyumba vile ilivyo, hata kwa meza anakuta matunda yamejaa pale, anajua huyu amebarikiwa.
Manake hata matunda yako mpaka yamejaa kwa meza. Inasema ile bakuli yako unaowekea chakula isiwahi kosa unga. Mahali ambapo unahifadhi vitu vyako vya upishi visiwahi kupungua, na kikipungua kiongezeke. Mungu anaweza agiza mtu kutoka mbali sana akakufanyia shopping wakati wewe unauliza kesho tutakula nini. Mungu anaamurisha kama vile alivyoamurisha nabii wake Elisha akarishwa na kunguru. Mungu anaweza kuamurisha kwa mtakatifu wake, kwa mteule wake, kwa mtoto wake, kwa mcha Mungu wake, akalishwa na mtu asiyemjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu usiyemjua ni Mungu anayemjua huyo mtu. Haleluya. Wanaitangwa kwa kizungu destiny helpers. Kwa hivyo destiny helpers si kwa wachungaji peke yake. Destiny helpers ni kwa watoto wa Mungu. Wachungaji ni watoto wa Mungu. So longa tu umeokoka, umempokea huyu Yesu, amekuwa Bwana na Mwokozi wako, umeacha dhambi, unatembea maisha yaliyo ya sawa, wewe ni mtoto wa Mungu. Na Mungu huyu ataamurisha hata mtoto wako ako mahali hapaeleweki. Mungu ataamurisha hata kama ni malaika, atatuma malaika ahakikishe uzao wako umelindwa, uzao wako umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu ambacho unataka kufanya, Bwana Yesu asifiwe, Mungu atahakikisha hakuna majuto, maana baraka zake Biblia inasema hazina majuto. Katika kitabu cha Methali mlango ule wa 10 mstari wa 22, maandiko yanasema Mungu ndiye utajirisha wengi na baraka zake hazina huzuni ndani yake. Hiyo ni Methali 10 mstari wa 22. Mungu ndiye utajirisha wengi na utajiri huo anaokutajirisha nao ndani yake hapafai kuwa na huzuni. Kwa hivyo utajiri ulio nao haufai kukuingiza katika shida ambayo mwishowe itakuletea majuto. Inafaa kama ni kitu ambacho unafanya itakuletea faida, faida ile isigeuke kuwa majuto, faida ile ikawe baraka. Maana ni Mungu mwenyewe anasema baraka zake, chochote chenye ameachilia mwenyewe hakifai kuwa na huzuni, kwa sababu Mungu si wa kuleta huzuni. Mungu ni wa kuleta amani, Mungu ni wa kuleta furaha, Mungu ni wa kuleta mazuri, kama vile anavyosema katika maandiko tuliyoyasoma. Mstari wa 6 hapo hapo tu Deuteronomy 28 anasema ya kwamba blessed shall you be when you come in and blessed shall you be when you come out. Bwana Yesu asifiwe. Ama when you go out. Kwa hivyo baraka hizi Mungu hakusema ya kwamba utabarikiwa tu unapokuwa unaingia kwako, kumaanisha ukiwa unatoka nje utabarikiwa. Anasema atakubariki wakati wowote. Ukiwa kwa nyumba yako umeingia, baraka zikufuate. Ukiwa unatoka nje kwenda kutafuta, pengine umeenda kutafuta kazi, baraka zikufuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba huyu Mungu atatembea na wewe mahali popote uendapo. Mungu huyu alitembea na wana wa Israeli. Mungu huyu alifanya mambo ya ajabu kwa wana wa Israeli. Hata tunaona akiwatetea mpaka anawavusha bahari ya Shamu. Musa anachukua fimbo, ana strike maji, mpaka kustrike maji mlango, yani mto ule, maji yanaenda huku na huku. Kwa hivyo Mungu huyu ni Mungu wa kutupigania. Haleluya. Maana yeye hachelewi, na Mungu huyu hafiki mapema. Timing ya Mungu anajua mwenyewe. Sisi ndio tunaomuita Mungu tunavunjika moyo. Sisi ndio tunaoomba tunavunjika moyo. Tunaona Mungu huyu hawezi akajibu. Mungu anajibu kila ombi.
Kanuni kwamba, yani kanuni ya kwanza ni wewe unayeomba. Je, unaomba ukiwa mahali pasawa unastahili kuomba? Kuomba ukiwa mahali pasawa, wewe ukiwa unatenda maovu na unamuomba Mungu huyu, unasema unataka Mungu akubariki. Mungu hawezi kukubariki kwa sababu akikubariki utaendelea kuwa mwovu, utaendelea kufanya mabaya. Kwa hivyo Mungu atakubarikije na hutaki kutii zile commandment zake? Mungu atakubariki aje na wewe hutaki kuenenda na njia zake? Mungu atawezaje kukubariki na masengenyo yamejaa kwa mdomo? Mungu atawezaje kukubariki na hata wewe mwenyewe chuki imejaa kwa moyo wako? Mungu atawezaje kukubariki na wewe mwenyewe unapenda kufitini wenzako? Na yeye Mungu anasema atabariki chochote kitakachotokana na uzao wako. So uzao wako ni chochote utakachonena katika kinywa chako. Hata watoto wako anafaa awabariki. Lakini kama wewe mwenyewe njia zako sio sawa, kama wewe mwenyewe humpendezi Mungu, mambo unayofanya hayampendezi Mungu, Mungu atakubariki wapi? Na anasema mpaka utii zile commandments zake, mpaka uenende na njia zake, mpaka ufuate maagizo yake. Kama ni kutenda mema, ukafanye mema. Bwana Yesu asifiwe. Manake anasema wale ambao hawatafanya sawasawa na neno lake, wale ambao hawatafuatana na zile ahadi ambazo amepeana. Kama mstari wa 20 unasema, the Lord will send on you cursing a confusion. Bwana Yesu asifiwe. The Lord will send on you cursing a confusion and a rebuke in all that you set on your hand to do. Kwa hivyo mipango yoyote yako utakaopanga, maandiko yanasema Mungu atalaani. Chochote utakachofanya Mungu atakilaani. Na ukitaka kujua ya kwamba mahali popote, hata kama ni mtaa unaoishi, ukiona shida katika mtaa na ile shida si ya kawaida, vijana pale wamekaa hawana mbele wala nyuma, maisha yale wanaoishi unawasikitikia, ama wanakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na hakuna kitu wanafanya, ujue hao wametekwa nyara na roho ya umasikini, kwa sababu wao kazi yao ni kuketi na hakuna kitu wanafanya. Na ukiona umezungukwa na hali ya umasikini, ujue kuna laana inakuandama. Mara nyingine tutasingizia uchawi, lakini kuna mambo ambayo mwenyewe lazima uchukue hatua, uyafanyie kazi. Ukiyafanyia kazi ya kuondokea. Sio kila kitu tu unakimbilia maombi. Na watu wengi saa hii wako katika hali ya utumwa wa kuombewa, hawezi kufanya chochote. Yeye ni lezi kuanzia Januari mpaka Disemba. Kazi yake ni kukimbizana na miracles. Anataka maisha ya shortcut. Lakini ikifika kufuata maagizo ya Mungu, hawezi akafuata maagizo ya Mungu. Ikifikia kwamba afanye mambo yaliyo ya sawa, Mungu ambariki, hawezi akafanya. Kitu anataka ni miracles. Nazo miracles hazitawezesha yoyote kuona ufalme wa Mungu. Miracles ni kama vile tu unaweza enda kwa daktari ukatibiwa. Tofauti ya miracles, Mungu atatumia njia tofauti aweze kukuponya kutumia uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini hiyo haiqualify wewe kuona ufalme wa Mungu. Mazuri unaotenda duniani ni mavuno uvune siku ya kesho. Ukipanda mazuri leo, ngojea kesho uvune. Ukipanda mabaya leo, ngojea kesho uvune. Mungu chenye anaangalia ni moyo wako, ni nini inaongea ndani ya moyo wako, ni machozi ya aina gani unalia ndani ya moyo wako. Je, ni machozi ambayo yanayoweza kugusa moyo wa Mungu? Kwa sababu wewe umesimama na amri zile za Mungu, umesimama na ahadi ya Mungu, umesimama na mwelekeo ambao Mungu ametoa ili ukaweze kuenenda kwa njia ya sawa, na ukienenda kwa njia ya sawa, Mungu huyu akaweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba ukisoma mstari wa 7 hapo hapo, manake nataka niwe nikitaja na ninasoma kwa ajili ya wale wanaofuatilia kule nje ili waweze kwenda sawa na sisi. Maandiko yanasema, the Lord will cause your enemies who are against you to be defeated before your face. Kwa hivyo Mungu huyu atahakikisha ya kwamba usalama ni wako, maana sisi tunatafutwa usiku na mchana. Wakati mwingine nikihubiri nikawaambia, haujui ni mitego mingapi umeruka mahali umepita. Haujui usiku wa kuamkia leo ni nini ilifanywa katika uwanja wa hii kanisa. Haujui ni nini kilifanyika katika ulimwengu wa roho kuhusu maisha yako. Na anayejua ni Mungu. Na Mungu akitaka kukujulisha ili na wewe ukachukue hatua, Mungu ataongea kupitia kwa mtumishi wake, Mungu ataongea kupitia kwa nabii wake, Mungu ataongea kupitia kwa ndoto aweze kukufikishia ujumbe. Na ujumbe huu ukifika, Mungu atasababisha uweze kuelewa. Kama ni ndoto uelewe, usipoelewa ataachia neema kwa mtumishi wake Mungu akaweze kukusaidia. Ayubu 33:14-15 inasema ya kwamba Mungu hunena na mwanadamu wakati ako usingizini mzito. Wakati huo wa usingizi mzito, Mungu ananena na mwanadamu huyo kupitia kwa ndoto na kwa maono, lakini mwanadamu asielewe. Mungu atusaidie. Chochote Mungu atakunenea, ndoto zitakazokukujia katika usingizi mzito ukiwa umelala, ndoto hizi Mungu akaweze kukufunulia ukapate kuelewa. Maana vita vyetu sio juu ya damu na nyama, vita vyetu ni kati ya ulimwengu wa roho. Ni vita ambavyo katika ulimwengu wa roho tunapigwa katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kusimama na neno la Mungu, ni vyema kuenenda na sawa na kile Mungu ambacho aliweka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu huyo ambaye anayetuwezesha akaweze kutupatia neema ya kutosha. Amen. Kwa hivyo Mungu akaweze kukupigania. Biblia inasema ya kwamba kila kitu kitendekacho katika maisha ya mwanadamu, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinatendeka katika maisha ya mwanadamu Mungu ajui. Maana Mungu anajua hata mpaka siku yako ya kuzaliwa. Mungu anajua hata siku yako ya kalenda yako yote Mungu anajua. Na hatima yako anajua. Anajua hesabu ya nywele zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinatendeka katika maisha yako Mungu anajua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 anasema ya kwamba the Lord will command the blessings on you in your storehouses and in all to which you set your hand, and he will bless you in the land which the Lord your God is giving you. Sio mapenzi ya Mungu ukalime shamba na ukose kupata mavuno. Sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukalima shamba na ukaona shamba hile haiwezi kutoa chakula na wenzako wamepata chakula, kuna shida. Kuna adui ameshambulia shamba yako. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 25 tunasoma juu ya ile shamba ambayo adui alikuja akapanda magugu katikati ya ngano. Yule mkulima akiamka asubuhi Alikutana na ripoti kutoka kwa wafanyikazi, wakasema, mbona katikati ya shamba ya ngano tunaona magugu ambao yanafanana sawasawa na hiyo ngano na yanatoshana? Ni kwa sababu kuna mambo ambayo adui hufanya usiku. Maana mambo mengi ambayo yanatuhangaisha katika maisha yetu yanafanyikanga usiku. Lakini Mungu anasema atakubariki mpaka katika udongo utakaotumia. Mungu alitupatia uwezo wa kumiliki ardhi. Mungu alitupatia uwezo wa kunenea ardhi. Mungu alitupatia uwezo wa kuiongelesha, kuongelesha mchanga na uweze kuzalisha. Lakini swali ni, uko na hayo mamlaka ya kuongelesha huo mchanga? Uko na hayo mamlaka wa kusababisha shamba lako lilete mazao? Ukiwa hauko kwa upande wa Mungu, hauna mamlaka. Mamlaka ulio nayo ni ya huko kwengine, na mamlaka hayo hayataambatana na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko ambayo alituandikia. Nashukuru hata mimi maandiko haya najifunza leo, yananisaidia kujua ya kwamba mpaka nitembee sawasawa na maagizo ya Mungu, mpaka nifanye kila kitu na vile neno la Mungu linasema, na nikifanya hiyo, hiyo ndio principle, kanuni ya Mungu akaweze kukubariki. Usiweze kuanza kuuliza mbona fulani amebarikiwa, mbona Mungu amemuinua hivyo. Amesimama na neno la Mungu. Kama ni kanisani anapatikana, kama ni maombi anapatikana, kama kuna kitu chochote kinahusiana na Mungu anapatikana. Na si kupatikana peke yake, kuishi yale maisha ambayo yanampendeza Mungu. Maana unaweza upatikane maombi, lakini baada ya kanisa njia zako hazieleweki. Unaweza upatikane kanisani Jumapili, lakini hatujui Jumatatu mpaka Jumamosi uko wapi na unafanya nini. Hiyo ni wewe na Mungu wako. Na ukitaka kujua kuna shida kati ya mpendwa, unapomuona Jumapili tena unamuona Jumapili, hapa katikati ukitaka kujua kuna shida, angalia siku ambayo mtakutana, mara nyingi analia shida. Ni kwa sababu gani? Hachungwi na Mungu, anachungwa na mwanadamu. Yaani anaogopa mwanadamu, haogopi Mungu. Na ndio maana hata wengine maofisini wamekosa promotion, kwa sababu Jumapili ni kondoo, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi ni mbwa mwitu. Yaani kondoo, yaani mbwa mwitu aliyevalishwa ngozi ya kondoo. Tabia ambazo uko nazo, hata mavazi unayoyavaa yanashangaza. Hata ukimwambia mtu Bwana Yesu asifiwe, kwanza anakuangalia kuanzia chini mpaka juu. Huyo ni Yesu gani anayesifiwa? Kwa sababu hivi leo adui anatumia mavazi kumaliza dunia, anatumia mitandao kumaliza dunia, anatumia kiburi kumaliza dunia, anatumia pesa kumaliza dunia, anatumia uongo kumaliza dunia, anatumia chuki kumaliza mwili wa Kristo, anatumia hiyo hiyo pesa kumaliza mwili wa Kristo, anatumia kiburi kumaliza mwili wa Kristo. Adui amegundua na anajua ya kwamba Yesu yuko karibu kuja, na kwa sababu Yesu yuko karibu kuja, ako mbioni. Nami ninashukuru Mungu, manake Mungu anaenda kuinua kizazi kipya. Mungu anaenda kuinua watu ambao hawata compromise na hii dunia, maana mahali tunaelekea ni kubaya. Mungu anaenda kuokoa wenye mnatarajia hawangeokoka. Yule ambaye ulikuwa unaona kwamba hataokoka, ati unasema huyu ni Muislamu hawezi akaokoka. Hakuna asiyeweza kuokoka. Waislamu, Wahindi, kabila yoyote, maandiko yanasema wote wanaweza kuokoka. Hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. Kila kiumbe ambacho kiliumbwa, isipokuwa kile Mungu alikiandikia, hicho ni cha kuzimu moja kwa moja. Wale wengine wote watafikia kukiri, na wale ambao Mungu anaenda kuwainua ni wale wataenda kufikia wale ambao walidhania hao Wafikia hawawezi kuokoka na wakumjua Mungu. Hapo ndipo tunaelekea. Mungu ataenda kuinua kizazi, kwa sababu mambo yanayoendelea dunia hii saa hii yanatisha. Kizazi ambacho kiko na kinachokuja kinatisha, naye Mungu ataenda kuinua kizazi ambacho kitafanya kazi na yeye, kikaweze kutayarisha kanisa, maana Yesu ako karibu kuja. Wengi wamegeukia mali, wengi wamegeukia pesa, wengi wamegeukia nasa, na wako makanisani wamejificha, wanaketi hata viti vya mbele, na kumbe hao hao ndio adui anaowatumia, na anawatumia wakiwa na Biblia, anawatumia wakiwa na sura za utakatifu, anawatumia wakiwa na kila kifaa ambacho kinaweza kukusababisha wewe uamini kana kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kumbe si mtumishi wa Mungu, ni mbwa mwitu aliyevalishwa ngozi ya kondoo, na anakaa mbele ya kanisa, yaani kila mahali wanapatikana, maana ni makachero ambao wanatumika. Ole wao, maana Mungu anasema atawabariki, atawabariki, yaani atawalaani. Hata magonjwa yatatumwa hayana tiba. Saa hii magonjwa yako, watu wanaenda hospitalini wanaambiwa hii ukatafute msaada kanisani. Hizi ni siku za mwisho, na laana ya Mungu inaenda kuja kwa wale ambao wamechagua kuishi maisha ya kumaliza wengine, maisha ya kunywa damu za wengine, maisha ya kutupia wengine magonjwa. Laana inakuja kuwatandika, laana inakuja kuwafagia. Hata wale wanaojifanya ni wahubiri na wanatumia njia zao za tofauti, Mungu ako karibu kukabiliana na wao, na kiboko cha Mungu cha mwisho kinakuja, kifagio cha Mungu kinakuja. Kwa hivyo mahali ulipo ni wakati wako wa kujirudi, wakati wako ukaombe msamaha, na kama ni kuokoka uokoke, wachane na hiyo tabia, maana Mungu hataendelea kukubali uendelee kupotosha wengi, kwa sababu kupitia mahubiri yako ya uongo, mahubiri yako ya kutoka, unatumia nguvu za kuzimu na unahubiri na Biblia, Mungu anaenda kufika mwisho. Na sasa ungojee, maana kuna kuja kifagio. Wale ambao mnajua mmejificha hapo kutapeli na kupotosha waumini, innocent souls, kifagio cha Mungu kinakuja, kinakuja. Hata kama wewe unatumika kwa hiyo kanisa kwa njia gani, kifagio cha Mungu kinakuja. Na kifagio hicho kikija, hakitaki kujua wewe ni asha, wewe unafanya kazi gani pale kanisani, hakitaki kujua uko na position gani. Mungu aangalii position, Mungu anaangalia moyo, na anaona mtoto wake, anajua mtoto wake. Mungu aangalii position. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasikitika kwa sababu hicho kifagio kitakapokuja, maana akikawii, kutakuwa na hali isiyokuwa ya kawaida. Mambo ambayo unaona yanaendelea katika dunia hii si ya kawaida. Watu kufa ovyo ovyo si kawaida. Watu yaani kuwa wagonjwa, magonjwa asiyoeleweka. Unakutana na mtu amefura kichwa hivi ni kama ana vichwa viwili, unashindwa huu ugonjwa umetoka wapi? Kifagio cha Mungu kinakuja. Wewe ambao kazi yako ni kutesa wengine, ngojea kifagio cha Mungu kinakuja. Wewe ambao kazi yako ni kufilisisha wanaochuma, yaani wanaotafuta kwa jasho lao, wanaotafuta wakitunukiwa baraka na Mungu, ujue ya kwamba kifagio cha Mungu kinakuja. Na Mungu naye achelewe. Mungu anakuja kwa wakati wa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile hawa wana wa Israeli Mungu alipowapatia hiyo amri, ningefurahia sana, maana Mungu haji kuchukua jengo hili mnaliona. Mungu akija, Yesu akirudi, anakuja kuchukua watoto ambao ni ndugu zake. Yesu ndiye firstborn from the dead, na Yesu ndiye mzaliwa wetu wa kwanza. Yesu peke yake ndiye aliyekufa akamwaga damu pale msalabani, na Yesu peke yake ndiye damu yake mpaka leo iko hai.
Wale wengine wote waliotangulia kufa, kwa sababu hakuna aliyefufuka, wote damu zao zilikauka, lakini damu ya Yesu bado ni mbichi. Damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yako. Na kwa sababu Mungu aangalii wingi, aangalii hata ni nini. Usishtuliwe na kwamba hata kama sisi hapa tuko wachache, hiyo isikushtue. Hata afadhali kuwa na watu wawili, hao watu uko na hakika watauona ufalme wa Mungu, kuliko kujaza umati katika uwanja na wote waingie kuzimu. Mungu angalie hiyo. Mungu anaangalia moyo wako, anaangalia kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni maombi yangu kile Mungu alichoweka ndani yako kikaweze kukusaidia. Kile Mungu ambacho ameahidi kikaweze kufanya kazi na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13, 28 inasema, and the Lord will make you the head and not the tail. You shall be above only and not beneath. If you heed the commandment of the Lord your God, which I command you today. Anasema kile anachokuamurisha leo, si jana, si juzi. Maandiko haya kila siku yako hai. Waibrania 14:12 inasema neno la Mungu li hai, tena neno la Mungu ni moto. Kwa hivyo kile Mungu anasema hapa, anaongea juu ya leo, aongei juu ya jana, aongei juu ya kesho, anaongea juu ya leo. Kwa hivyo kile atakachokuamurisha leo ufanye, maandiko yanasema atakufanya wewe kuwa kichwa na atakufanya wewe kuwa mkia. Kwa hivyo hata watoto wako, maana kuna mahali tumesoma katika mwili wako chenye kitatoka katika mwili wako, whatsoever you produce from your body, the Bible says it shall be well with you and you shall be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama ni watoto wako, mtoto huyo darasani asiwe wa kuvuta mkia, mtoto huyo awe wa kuongoza. Hiyo ndiyo maana ya Mungu kukubariki. Sadaka yako unayetoa si ikanene ikakunenea, si ikakutetea. Pesa zako zinazoenda zinapotea ovyo ovyo. Fungu lako la kumi unaotoa si kutetee. Sadaka unaotoa si kutetee. Mbegu unaotoa si kutetee. Si ni Mungu mwenyewe anasema atakubariki. Mungu atawezaje kukubariki ikiwa hatakupigania? Basi amesema ya kwamba atakufanya kuwa kichwa na wewe utakuwa mkia. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea kusema kwamba atakuweka juu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuweka juu, hata kuwafanya wewe kuwa pale chini. You shall be above only. Yaani wewe tu utakuwa hapa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako cha maisha hakitakuwa cha kawaida. Wengine wakiishiwa mpaka wanaenda kukopa, wewe haufai kukopa. Wewe unafaa ukopeshe. Ambia jirani yako, maisha ya kukopa nimekataa.
Maisha ya kukopa nimekataa.
Yes, maisha ya kukopa mimi nimekataa. Kwa nini nikope? Na maandiko yanasema ni mimi nitakopesha. Kwa hivyo ikiwa kazi yako ni kukopa kopa kila wakati, basi ujiulize maswali. Ni nini kinaendelea katikati ya maisha yako? Ni nini ambacho Mungu anataka ufanye hujafanya? Kwa sababu kuanzia Januari mpaka Disemba unaishi na mikopo. Ukitaka kufanya kitu chochote mpaka utafute mkopo. Ukitaka kufanya kitu ufanikiwe mpaka uwe katika merry go round. Hauwezi kufaulu bila kuwa katika chama cha kukuinua. Maandiko yanasema hatutakopa, tutakopesha. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo kama ni kula, utakula vizuri. Maana ya kukopa, huwezi kununua chenye unataka, utanunua kile ambacho hiyo pesa inatosha. Cha kukopa, utaishi yale maisha ya kulingana na kukopeshwa. Kwa hivyo mwili wako utajaa damu ya kukopa, kwa sababu unakula vyakula vya kukopeshwa. Hiyo ndiyo madhara ya kukopa. Ni kama kula pesa ya hongo, pesa ya rushwa. Mwili wako unajaa damu ya rushwa, inajaa roho ya rushwa, kwa sababu watoto wako pia unawalisha rushwa. Maisha unaoishi na tabia ulio nayo na njia zako ulizo nazo ndizo zitakazoongea baraka zako. Ikiwa maisha unaoishi ni chukizo kwa Mungu, basi Mungu hatakuwa na raha na wewe. Ikiwa maisha unaoishi, njia zako unazoishi zitampendeza Mungu, tarajia baraka kutoka kwa Mungu, tarajia kuinuliwa kutoka kwa Mungu, tarajia afya nzuri kutoka kwa Mungu. Maana maandiko yanasema ukinitii mimi, kitabu cha Kutoka 23:25 mstari huo mpaka 26 inasema ya kwamba ukinitii mimi, ukinitumikia mimi, nitabariki maji yako, nitabariki na mkate, na nitayatwaa magonjwa yote katikati yako. Kwa hivyo ukimtumikia huyu Mungu na umpende yeye kwa moyo wako wote, kwa nini magonjwa yakatalie kwa mwili wako? Kwa nini ushike mimba na ile mimba itoke? Na yeye anasema katika uzao wako hakuna atakaye afya mimba. Kwa nini kuwe na premature death? Na yeye anasema katika uzao wako hakuna atakaye kufa kabla ya wakati wake. Anasema atatuongezea miaka, lakini kanuni lazima umtumikie huyu Mungu. Maisha haya ya kumtumikia Mungu hayana shortcut. Ni uchague umtumikie shetani kwa moyo wako wote na ungojee siku ya kuteketea, ungojee siku ya jehanamu, ama umtumikie huyu Mungu kwa moyo wako wote na ungojee siku ya kunyakuliwa kwa kanisa. Otherwise ukichanganya changanya hatukuelewi, utaishia hapa katikati. Na Mungu hapendi changanya changanya. Kama wewe ni moto, kuwa moto. Kama wewe ni baridi, kuwa baridi. Usikuwe moto na huku unajaribu kuwa baridi, utapasuka. Utapasuka kupitia kwa shida, utapasuka kupitia kwa magonjwa. Huku unasema Bwana Yesu asifiwe, dhambi zinakufuata nyuma, maovu ya kila aina yanakuandama. Halafu kila wakati ni maroho ya nuksi, mara kumegongwa na pikipiki, mara sijui nini imefanyika. Kumbe wewe unatapeli wa ndugu wenzako, unatapeli wa dada wenzako kwa kusema umeokoka na matendo yako yanakataa wokovu wako. Mungu anasema mpende yeye na utii na ufuate amri zake, na ukifuata hizo amri zake, bila shaka Mungu huyu atahakikisha neno lake limefanya kazi kwa moyo wako. Amen. Kwa hivyo mstari ule wa mwisho ningetaka kusoma pia ni 21. Nitasoma hapo nikiendelea. The Lord will make the plague cling to you until he has consumed you from the land which you are going in to possess. Kwa hivyo mara nyingine hata mashamba tunaolima tunapanda mimea na baadaye ile shamba inashambuliwa na wadudu. Wangapi mshaiona hiyo? Umelima shamba na baada ya kulima shamba umepanda, mara unasikia kuna wale nzige wanapita, na akipita kwa shamba anaifagia, anabaki vijiti. Si ndio hiyo imeandikwa hapa? The Lord will strike you with the consumption of fever. Hiyo tunaendelea 22. But nataka kuongea sana kidogo kuhusu hii 21.
The Lord will make the plague cling to you until he has consumed you from the land which you are going to possess. Yes, unaona wadudu, unapanda miti ya michungwa inazaa, ikitaka kuzaa wadudu wanakuja wanaangusha yale maua yote. Ama unapanda maharagwe, na wakati maharagwe yanataka kuja kufikia kutoa yale mazao yake, yanapigwa na mvua ingine, yale maua yote yanamwagika. Na yakija yakijaribu kuzaa tena, yatafika kiwango fulani, wakati yanataka kuja kukaribia kuwa tayari, yatachapwa na jua ambayo haita produce kitu chochote kinaweza kuliwa. Mungu ana uwezo wa kusababisha chochote chini ya jua, kwa sababu yeye mahali anakaa si hapa mbingu mnaoona. Mungu hawezi kukalia kitu ambacho alikiumba mwenyewe. Mungu anakaa mahali zaidi. Hii mbingu hapa si pahali Mungu anakaa. Ndio maana Biblia inasema aliziumba mbingu na nchi. Alikuwa ameketi wapi? Mahali pa juu, mahali kiti cha enzi kiko. Mstari wa 22 anasema, the Lord will strike with you a consumption with fever. Unasikia fever, homa, with inflammation, with a severe burning fever, with the sword, with a scorching, yani hata magonjwa mengine hayaeleweki, and which mildew, they shall pursue you until you perish. Kwa hivyo kuna magonjwa ambayo hata unaweza enda uombewe na yakatae kupona. Mtu anazunguka kanisa hii akienda kanisa ile akitafuta uponyaji, na yeye mwenyewe anatenda maovu, lakini anataka aombewe apone. Mungu atazuia huo uponyaji kwa sababu yeye ndiye atakuwa amesababisha huo ugonjwa. Hawezi tuma ugonjwa na arudi aruhusu mwanadamu aombe ule ugonjwa uondoke. Maana anayeponya ni Mungu na anayeachilia Mungu ndiye anayeruhusu ugonjwa ukupige. Si shetani aliomba ruhusa ampige Ayubu. Hivyo hivyo kuna magonjwa ambayo adui atauliza ruhusa aseme hivi vile huyu mimi ninaye muona hakutumikii wewe, si uache tumpige. Naye Mungu anaachilia hayo magonjwa. Magonjwa ambayo utazunguka, utatafuta msaada mahali popote, mpaka wewe mwenyewe uje uache dhambi, umlilie Mungu, ufuate maagizo yake, ndio upate uponyaji. Maana amesema ni magonjwa ambayo yatakusababisha mpaka ufe. Anasema they shall pursue you until you perish. Magonjwa yatakuandama mpaka ukufe. Hiyo si ni laana jamani? Yaani Mungu aachie ugonjwa mpaka ukumalize. Hiyo ni sawa na kumkwaza Roho wa Mungu. Una pretend wewe unamfanyia Mungu kazi, kumbe unamfanyia shetani kazi, lakini umejifunika vazi la kujifanya unafanyia Mungu kazi. Mungu atusaidie haki tukafanye lile la sawa. Mungu akatusaidie na akatuhurumie tukafanye kitu ambacho kitampendeza yeye. Tukamwogope huyu Mungu pahali popote tuwe tuko. Hata uende mahali usiku wa manane, uende ukalale kwa mahali mbali na familia yako, kama wewe ni mwanaume, usiogope mwanadamu, ukaogope Mungu aliye juu. Wewe ni mwanamke uliyetoka kwa nyumba yako umeenda safari, ukamwogope huyu Mungu. Usimwogope mwanadamu, usiogope mume wako. Ndio maana wengine wanaogopa mwanadamu, wanapigiwa simu anadanganya niko mahali fulani, kumbe hauko mahali fulani. Kisa na maana umeogopa mwanadamu, haukuogopa Mungu. Kwa hivyo huyo mwanadamu ndio miungu. Amekuwa ile sanamu. So wewe unaabudu sanamu. Na hapa tulikuwa tunasoma pia, anasema msiwe mkainamia sanamu, miungu. Chochote unachofanya zaidi kuliko kumpenda Mungu, hiyo ni miungu.
Kitu chochote ambacho umekipenda kwa moyo wako zaidi ya Mungu, hiyo ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu aliye juu atuhurumie. Mungu atuhurumie, na Mungu ahurumie hii dunia. Vile tunaenda si sawa, vile tunaendelea na kumtumikia huyu Mungu pasipo hofu na kutetemeka na kusimama na ukweli, hatutafika mahali. Adui anatukondolea macho. Wewe unayenisikiza hapo nje, ujue adui anakukondolea macho, anatafuta kukupepeta kama ngano. Kwa hivyo kama umeamua kuokoka, okoka. Kama umeamua kukaa katika dhambi, kaa katika dhambi, lakini wacha kuchanganya, wacha kuja kuchanganya. Simama na msimamo mmoja. Laiti ungelijua maisha yako vile yalivyo ya dhamani kwa Mungu baada ya kuokoka, haungetamani kurudi kufanya hiyo dhambi unafanya. Haungetamani kwenda kuanza kudanganya, haungetamani kuanza kuiba. Ungesimamia huo wokovu hivyo hivyo, maana unatafutwa upepetwe kama vile shetani anatutafuta atupepete. Kwa hivyo unavyofanya jambo ambalo ni kinyume na Mungu wako na umeokoka, unahatarisha maisha yako. Wale ambao wameokoka, yani hawajaokoka, shetani hana shida na wao, hao ni wake. Lakini wewe uliokoka tayari wewe ni ndugu yake Yesu. Na giza haina mapatano yoyote na nuru. Jua halitakaribiana siku yoyote na mwezi. Vile jua liko huko na mwezi uko kule, ndivyo hivyo kati ya maisha ya muamini na maisha ya asiyeamini, kati ya mwenye anaendanga na giza na kati ya mwenye anaendanga katika nuru. Tofauti huo uko, na ukisimama na hili neno utaona matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia kitu kimoja. Kadri utakapozidi kuwa serious na huyu Mungu na kumtumikia na kumpenda, utaona njia zako zikifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu mpende Mungu, sikiza neno lake, soma haya maandiko. Manake watu wengi saa hii wako kwa simu zaidi kuliko hata kusoma Biblia. Hata watoto wetu wameacha kufanya vizuri mashuleni, si kwa sababu mtoto wewe hakuwa mwerevu, mtoto yule ni mwerevu, lakini akitoka shule akija kwa nyumba anaingia kwa simu, anaanza na hiyo simu, hakuna kitu inamsomesha, ni kupitia cartoons, vitu vya kumfurahisha, alafu ile elimu ambayo iko ndani yake inatoka polepole. So unakuta geji ya masomo ilikuwa iko juu kwake, wakati alianza kuingiana na simu, ile knowledge inaanza kupotea polepole. Kwa hivyo kwa njia nyingine, hivi vitu tunavyo vya mtandao tunavyovitumia, tusipochunga zitaruini maisha yetu, na mwisho wake ni kilio, haitakuwa kicheko. Na heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Afadhali kujua kitu kilicho mwanzo wake vile kilivyo, lakini mwisho wake ndio utakaozungumza zaidi. Utapanda kitu leo, lakini chenye kitatokezea mwishowe huenda kikawa cha furaha ama kisiwe cha furaha. Biblia inasema kesho yetu aijuaye ni Mungu, lakini kile upandacho leo, whether unajua au usijue, utavuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuzingatie sana vile tunavyotumia vifaa hivyo vya simu. Tuzingatie sana vile tutakavyozidi kuweka uhusiano wetu na Mungu. Na Mungu huyu hatatuacha, Mungu huyu atatupigania na atazidi kutushindania. Amen. Bwana akaweze kubariki neno lake. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili ambalo tumelishiriki. Baba, ni asante kwa sababu tumejifunza kushika amri zako. Tumejifunza kuenenda na maagizo yako ili tukaweze kuona baraka zako. Baraka hizi ni baraka za aina gani? Ni baraka ya kwamba utatuondolea magonjwa. Ni baraka ambazo hatutakopa.
Sisi tutakopesha. Ni baraka ambazo utatuinua kiwango, hautaturegesha chini, kwamba hatutakuwa chini bali tutakuwa juu. Kwa hivyo kama ni watoto wetu, Mungu wakaonyesha tofauti hata shuleni, watakapokuwa katika mitihani, hata hao wanaoendelea na mitihani, Mungu, wale walio wako, wale waliotoka katika uzao wa wabarikiwa wako, Mungu, wacha kile walichopanda kwa ajili ya neno lako, wacha Mungu wakajidhihirishe na wewe ukajidhihirishe katika maisha yao. Hawataanguka mtihani, hawatatoka kwa namba ya mwisho, kwa sababu ni uzao wa walio wabarikiwa wako. Watoto hawa watapita mitihani, watoto hawa watapata maksi yaliyo mazuri, kwa sababu maandiko yanasema utabariki uzao wetu, utabariki kile chochote tutashika kwa mikono yetu. Watoto hawa tuliwazaa na tukawashika kwa mikono yetu, kwa hivyo utawabariki. Unasema utatubariki mashambani. Wakati huu msimu wa mvua inakaribia, Baba, kabariki watu wako, kabariki watoto wako, wakaone mazao katika mashamba, wakaone wakitoka mijini wakabarikiwe, wakienda mashambani wakabarikiwe. Walio wagonjwa waondolee ugonjwa, maana magonjwa sio sehemu ya baraka. Magonjwa ni sehemu ya pigo, ni sehemu ya laana. Magonjwa sio baraka. Kuishiwa sio baraka, hiyo ni roho ya umaskini. Kuwa mgonjwa sio baraka, hiyo ni sehemu ya umaskini, ni sehemu ya laana. Mungu, watu hawa ukawafungue, watoto wako ukawaponye, wapatie fedha wale wanaohitaji fedha. Mungu wa mbinguni kawaonekanie, wafungue waliofungwa, waonekanie wale ambao wanahitaji. Mungu ni asante hata kwa ajili ya nchi yetu. Wacha nchi yetu ikazalishe. Mahali popote kuna mtoto wako, Mungu wa mbinguni, wacha wewe mwenyewe ukajitukuze, kwa sababu chochote kitakachotendeka katika maisha ya watakatifu wako, sifa na utukufu zitakurudia wewe uliye juu. Baraka hizi Mungu wa mbinguni zikawafikie watu wako, na hata wale ambao hawajafikia kuokoka, wacha Mungu akapeane maisha yao kwako, wacha wakaokoke, ili wao wakawe sehemu ya baraka zinazotokana na ufalme wako. Vile unasema utatubariki mijini na utatubariki mashambani. Mijini ni wale wanaofanya kazi, wabariki, bariki kazi ya mikono yao. Huu asante Roho Mtakatifu. Yesu asante. Asante Mungu Baba. Asante kwa neno la leo. Mungu uinuliwe na ukatukuke. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Wewe unayenitazama pale nje, pengine hujaokoka na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, hapo ulipo nje, ningetaka kuomba na wewe. Kama unanitazama kupitia kwa YouTube na ungetaka kumpokea huyu Yesu, na kusii kwa rehema za Mwenyezi Mungu ukaweze kuchagua maisha haya ya wokovu. Maana Biblia inasema nimeweka vitu viwili leo mbele yako, uzima na mauti. Ukachague uzima ama ukachague wokovu, ukachague kuishi maisha ya milele. Ukachague mauti, ukangojee mauti ya pili itakaokuja. Kwa hivyo ningekushauri kama mchungaji unayenisikiza hapo kwa mtandao, ukamchague huyu Yesu leo, uokoke, upeane maisha yako kwa Yesu. Nataka urudie maombi haya nyuma yangu, wewe unayenitazama kwa mtandao, wewe ambao unafuatilia haya mahubiri, nataka urudie maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja kwako, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa damu yako iliyomwagika msalabani, damu hiyo ambayo leo ni mbichi, na kwa damu hiyo nimepata ondoleo la dhambi. Asante kwa kuniokoa. Nimeomba na ninaamini Siku ya leo nimezaliwa na nimekuwa kiumbe kipya. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nimeomba haya nikiamini ya kwamba nimeokoka. Wewe ambao umeokoka na unanisikiza hapo nje, nataka utafute kanisa la kiroho. Unahitaji kulishwa chakula cha kiroho, unahitaji kunyweshwa maziwa, unahitaji kulishwa chakula ambacho kitakufanya ukue na usirudie dhambi tena, usirudi kufanya mambo uliyokuwa ukifanya zamani. Toka kwa masengenyo, toka kwa hasira. Hao watu uliowabeba waachilie. Ulisema hutawahi msamehe, msamehe, maana Yesu amekusamehe. Na wewe ambao kazi yako ni ulevi, wewe ambao kazi yako ni kupigana saa yote kwa nyumba, huna amani na nyumba yako, mke wako, basi usirudie hayo mambo tena. Nataka nikuombee hivyo hivyo unavyonitazama. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ile ndoa, ninakushukuru kwa huyo kijana ambaye ameokoka, ninakushukuru kwa huyo binti ambaye amepeana maisha yake kwa Yesu, ninakushukuru kwa hao watoto ambao wanakalia mtihani, ninakushukuru kwa huyo mtoto ambaye amefungwa na roho ya kutembelewa usiku na vitu vya kunajisi mwili wake. Mungu wa mbinguni, kamuondolee hiyo dhiki, kamfungue kutokana na hizo maroho, majini yanaovunja ndoa, majini yanaofunga watoto, majini yanayoleta magonjwa, sauti zinazokuja kupotezea watu usingizi, ndoto ambazo ni za kutisha, za kufukuzwa usiku, majini ambayo yanageuka mfano wa nyoka, mfano wa ng'ombe, mfano wa paka, yanakuandama mpaka umegeukea, umeshikwa na depression, umeshikwa na magonjwa ya pressure, umeshikwa na magonjwa ya kuchanganyikiwa akili na kusahau, kwa sababu umekosa usingizi mfululizo. Wewe unaamuka usiku wa manane kwa sababu ya kutishiwa na ndoto, na ukiamuka ulali tena, unakaa macho mpaka asubuhi, mpaka zimekuletea mishituko ya moyo, imekuletea magonjwa ya mbalimbali. Wengine mnaumwa na kiuno, mwingine umepatikana na shida chini ya kitovu. Ninakemea hiyo roho ya magonjwa ikawaachilie. Ninakemea hiyo roho ya kushambulia hiyo ndoa ikaachilie. Ukaachilie hiyo ndoa katika jina la Yesu. Magonjwa ondokeni katika hiyo familia kwa jina la Yesu. Achilia huyo kijana kwa jina la Yesu. Achilia huyo binti kwa jina la Yesu. Na wewe ambao umekata tamaa, unataka kutoa maisha yako, hiyo roho ya mauti naikamata, ninaishika kwa jina la Yesu Kristo. Achia roho yake huyo mama, achia roho yake huyo ndugu, achia roho yake huyo kijana, hatatoa uhai wake, hatatoa uhai wake kwa jina la Yesu. Wewe unayetaka kunywa sumu, ninakuona, achana na hiyo sumu, achana na kutoa maisha yako, maana wewe unahesabiwa kuwa muuaji. Hiyo roho naikamata kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti, roho ya rejection naikamata kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ikuachie na isirudi tena. Achilia hiyo ndoa, achilia hiyo kazi ambayo umeshikilia. Roho ya wivu kwamba asipate kazi, atapata kazi kama nani? Atapata hiyo kazi, atafanya hiyo interview na atapita, na Mungu mwenyewe atatukuka. Asante Baba, uinuliwe na utukuke. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Tumshangilie huyo Bwana. Haleluya. Amen, amen. Bwana awabariki na Bwana akawatende mema. Amen. Asante.